Basi bwana, stori yetu sisi ya mapenzi ilianzia hapa baada ya mimi kukamatwa kwenye maandamano ya Chadema ambayo yalifanyika mwaka 2024. Stori ilianzia hapa.
Mimi nakupenda, naomba tu usije ukabadilika, usichange venye uko endelee kuwa hivyo. Mimi niko tayari kufuata utaratibu. Na kuanzia leo, hata kama nitakuwa sijaja, nikipata changamoto ambayo inakuzidi, niambie.
Kuna kipindi alipitia msoto kutojibiwa message, lakini hakukata tamaa. Hapa sasa nikaona tu bora tu nimtumie namba, anasumbua sana kwa Instagram. Ikafika kipindi anataka kurudi Tanzania na ajue atafanyaje. Sasa kwenye kazi zangu za habari nikakutana na ajali. Ikabidi sasa nimtumie picha ili aweze kuombea ruhusa. Hapa jambo likawa limeiva sasa, anarudi Tanzania. Twende na hii story.
Safari ya kwenda kumpokea baby imeanza. Sasa hivi natoka nyumbani ni saa 2 na dakika 23.
Nipo zangu Terminal 3, kila ndege inayoitwa nahisi labda hiyo, labda hiyo, lakini zinavyotajwa hazielezei kwamba zinatokea huko alipokuwa. Basi inabidi tu niwe mpole nijisnap, maisha yaweze kuendelea. Hatimaye msukuma wangu akafika bwana, nikamfuata bwana kwenda kumkumbatia kidogo, si unajua. Nikasema aka, yani ni mimi bibi wangu amefika, huyo akanikumbatia wow.
Ah. Mbona hujakonda?
Poa mzima? Nimekonda, nimekonda.
Hujakonda.
Tumefika kwenye foleni akaona mahindi akanitu.
Karibu.
Basi maisha yetu yakaanza, outing za hapa na pale zilikuwa hazitupigi chenga, tunafurahia na vitu kama hivyo, tunapiga picha. Hizi hapa zilikuwa picha zetu za kwanza za kupiga pamoja, kama ambavyo unaziona, yani kidogo kama mtu anaogopa ogopa, lakini anyway ndo kumbukumbu yetu ya kwanza ambayo picha ambazo tulipiga wenyewe tukiwa wote wawili, achana naweza kumpiga mtu mmoja mmoja. Hizo hapo bado tulikuwa tunaogopa bado tunaogopana ogopana, lakini sio mbaya. Siku zikaenda, siku zikaenda, hatimaye leo mwaka umekatika. Sasa ikafika siku ya kwenda kutoa mahari. Bwana, hapo nilikuwa niko kinyumbani nyumbani, lakini sio mbaya, ila jambo halikufanikiwa kwa sababu ilitokea mshike mshike mwingi sana. Kufika nyumbani baba mtu naye kanuna, jambo lake limekuwa mara kutoa mahari. Basi tukamshukuru Mungu, tukasema basi tusubiri siku ikifika nyingine tujiandae. Basi ikafika siku nyingine ya tarehe 1 mwezi wa 3, hiyo hapo tupo zetu wenyewe tunaenda tunaelekea zetu kwenye jambo letu.
Unasemaje? Bani, mbona sikuoni?
Jamaa anasema sijui jambo letu leo itafanikiwa, lakini Mungu ni mwema. Siku hiyo jambo letu likafanikiwa. Hapo bwana tuko nyumbani, anapigwa spana za neno la Mungu na mzumu kwa mbali. Nasema leo kazi ipo anyway, lakini jambo letu kwa siku hii likafanikiwa, akafanikiwa kunitolea mahari nyumbani kwetu. Baada ya jambo kutimia, tukasema ngoja tukaupe mwili pole, maana haikuwa rahisi, lakini Mungu alitushindia.
Rekodi.
Ndio, sema tena.
Nakupenda, nakupenda sana.
Kwa nini unanipenda?
Nakupenda tu sijui sababu, yaani nakupenda tu sana.
Baby, au nimekuroga?
Utakuwa umeniloga milogo mibaya, maana nakupenda hivi. Kweli nakupenda sana
Baby, hata mimi nakupenda.
Zamani nikimpiga picha alikuwa anakaa kinyonge kabisa, yani kama namuonea maskini ya Mungu da. Anyway, hizo ni picha before tujaingia Bravo. Ilikuwa Coco Beach hapo, tulienda kuupa mwili kidogo pole na vitu kama hizo hapo, tukapiga picha mbili tatu hapo kwa ajili ya ukumbusho na vitu kama hizo. Katika maisha yetu huwa hatupendi kujibana, tukipata muda huwa tunapenda kutoka. Baby I need pizza, baby I need burger, baby I need to swim, whatever. Huwa ananipeleka na mambo huwa kama hivyo, we snap, we eat, we enjoy na vitu kama hizo.
Pia tunakuwa tunawasiliana. Ni wapi?
Hii siku bwana nilinuniwa, yani hapa. Sio mama sisi.
Huijui hiyo?
We, mimi mama wa maombi.
Hiyo.
Mama. Na hapa tulikuwa kwenye uzinduzi wa Nana Juice ya rafiki yangu Aris na Rosie, so tukaenda pamoja kama familia.
Kama kawaida tukipata muda huwa tunatoka out. Hii ni moja kati ya siku ambayo tulienjoy sana, tulipiga picha nyingi, tuka snap video, tuka ride everything. Yaani kwa kifupi tulienjoy sana. Hapa ninaambia mke wangu fanya kama unatembea hivi nikuchukue video.
Baby, nakupenda.
Nakupenda sana.
Nakupenda.
Nakupenda pia mke wangu mzuri. Jishaue, jishaue.
Baby.
Bana, tuanze upya.
Hapana. Kwani hiki kimeandikwaje? Okay. Hiki kimeandikwa kulala na njaa leo tu. Wewe umechagua kipi?
Kulala na njaa hadi Ijumaa.
Utalala na njaa mpaka Ijumaa, si ndio?
Njaa ipi sasa?
Ila bebe ni kazuri.
Hapa shetani aliibuka, niliumwa ugonjwa ambao hospitalini hawakuwa na majibu, lakini Mungu ni mwema, nikapona. Hapo ndo nimeanza kurecover mwenyewe na mavitu yangu kichwani. Anyway, Mungu ni mwema, alinitetea na mpaka sasa hivi bado niko na hema. Hadi kwenye mikoa ya watu sina, tupo tu tunafuatana kila muda.
Ni nzuri hiyo.
Hello.
Hapo bwana, nilikuwa zangu mama Kijacho, ila bado sijitambua, nipo zangu ukweni. Hapo tena safari ya kurudi kwetu imewadia sasa, virago kama vyote. Oktoba 29 watu waliwaambia mwisho kuwa nje saa 12. Sisi tena hiyo ni saa 2 kasoro, tukasema ngoja tukaangalie kama kweli watu hawatoki nje na basi bwana, ndo tukatembea kama hivi, tukakuta kweli mitaa ipo kimya, na Mungu alitulinda, tulirudi nyumbani salama.
Sitaki. Wewe kila saa unataka kuniminyaminya tu. Unataka kuniminyaminya tu, sitaki.
Wewe unapiga picha?
Nini?
Hapo unaumia?
Chomi.
Nyumba yetu bwana, kuna muda uwaga inageuka karaoke. Haya, sikiliza sauti hizo ucheke.
Unipoze moyo wangu, unipoze moyo wangu. Ningekuwa na mabawa ningeruka kama ndege. Unipoze moyo wangu, unipoze.
Kucha kwa barabara, kuzichungaza barabara ni kutunze mama.
Umepona. Kila mmoja umepokea. Njoo.
Sambamba na zawadi mbalimbali, CRDB inatarajia kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wanne watakaofunguliwa.
Na hapa ndio mwisho. Enjoy.